Wameanza kutukana, tumeathirika nini sisi? Hebu kwenu wa kweli, hawa wanaotutukana wanapata endorsement kama hizi? Hasa kwa nini tuhangaike na wanasheria wakati sisi yuko Allah Jalalu ambaye yeye anatupatia kile ambacho tunakitarajia na tunachokitaka. Mwanasheria bora na mzuri zaidi kuliko mwanasheria yoyote duniani ni Mwenyezi Mungu, na yeye ndio tutakayempa haki hiyo ya kutusimamia katika sheria zetu na mambo yetu. Hatuwezi kumpa mwanasheria kwa sababu eti anatutukana. Hapana, acheni tu, acheni. Labda pengine hiyo ndio jaza yetu. Yaani wala usihangaike, hatuwezi kuhangaika na mtu kwa comment kakutukana fanya hiki ukamwendea kwa mwanasheria. Hapana, wanasheria wana kesi nyingi za kuhangaika nazo. Kuna watu wanabakwa, kuna watu wanafanyiwa vitendo vya kihuni. Hawa wanasheria hawa tungewachia majukumu ya kitaifa. Sisi mwanasheria wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wanasema unaloliweza usimwachie Mungu.
Sisi kuweza kwetu ni kuwapuuza. Brother, mimi niwaombe, ishini vile ambavyo nyinyi mmejaliwa. Nawaambia kama vijana, msiishi kwa hisia, msiwe emotional katika maisha. Tungeanza kusikiliza maneno ya waja kwenye mitandao, basi ile wiki ile ile tungesema mimi na Zai tuachane. Lakini tukaziba masikio, tumeendelea. Tulipata nasaha za watu wazima, nasaha za familia, nasaha za marafiki zetu wazuri wema. Leo siku zinazidi kusogea, ilikuwa inapigwa hesabu wiki hawafiki, wiki mbili, miezi, mambo yanakwenda alhamdulillah. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana, wanahabari wenzangu, msiogope maneno ya mitandaoni. Kama huyataki, njia ni moja tu, achana na social media. Brother, hapa sidhani kama keshai kuandikwa chochote, wala watu hawamjui kwenye social media, hajaandikwa mahali popote. Kwa hiyo na sisi tukiwa hatutaki au na nyinyi mkiwa hamtaki, futa WhatsApp, futa Instagram, futa Facebook, futa Twitter, sio X, anza maisha yako. Kwani zamani kabla ya X na Instagram watu walikuwa wanaishi? Kwa nini sasa? Lakini ukiingia kwenye social media lazima utegemee haya, hasa ukishakuwa maarufu. Wewe anakutukana nani mtandaoni? Umejikalia zako Charambe anakutukania nani? Lakini sasa sisi tuna majina. Jina la Zai ni kubwa, jina langu ni kubwa, na mti wenye matunda wanasema ndio. Kwa hiyo lazima tukubali, wala as long as matusi yenyewe hatuumizi direct. Nilikuwa siku moja namtajia Profesa Janabi, naambia Profesa, una wagonjwa wa kila aina hapa hospitalini kwako, kwa nini hamtengenezi au hamjaanza kufikiria kutengeneza ward ya watu ambao wametukanwa? Yaani kuna mgonjwa huyu katukanwa sana, huyu anatakiwa, huyu kasemwa sana. Kwa nini hamna hizo ward? Ushawahi kuona ward ya waliotukanwa sana wamelazwa? Au ushawahi kwenda Kisutu au Kinondoni, bwana marehemu kafa kwa sababu ametukanwa sana? Ushawahi kuona? Hamna. Kwa hiyo hatupunguzi kitu. As long as hatulazwi, hatufi kwa matusi yao, tutakufa kwa mipango ya Mungu. Jamani, leo Ijumaa.
Sawa, swali linalofuata au tushamaliza hapo? Moja la mwisho, moja la mwisho.
Yeah, Haji. Kama ambavyo umesema,
Sheikh, umetoka Shinyanga eh?
yeah, kama ambavyo umesema kwamba nyinyi familia, tuseme kama ndio family, ni watu maarufu kama ambavyo umesema. Sasa tukirudi kwenye upande wa Darling, unafikiri hii jukumu ambayo umepewa, wife wako amepewa la kuwa balozi, nyinyi kama familia mnalichukulia kwa uzito gani kuhakikisha kwamba hawa wanafanikiwa kwa malengo ambayo mmejiziti nani kwenu?
Unanikumbusha mwandishi mmoja wa Msukuma, kaka yetu anaitwa James Nhende.
Yeah.
Ndio level hizo. Maswali yako mazuri. Sisi kama familia tunaibeba Darling kama sehemu ya familia, kwa sababu umetupa heshima.
Ungeweza kumpa dada yoyote yule. Wako wasichana wengi warembo wazuri mjini na wana majina pia, lakini hiyo umetupa sisi, kwanza ni heshima kama familia, lakini heshima kwa mke wangu na mimi. Kwa hiyo tunaibeba kama sehemu ya kazi mpya ambayo tutakwenda kuifanya, na ndio maana nimewapa ofa hapa ya kurepost yale ambayo mke wangu atakuwa anapost angalau kwa wiki mara moja kama ofa. Yote ni kuonyesha kwamba tumefurahia, naridhika, na mimi nitakachohakikisha kama manager sasa, sio kama mume, ana meet standard na expectations za Darling kwa kufanya kazi kwa bidii, kuchunga muda, kuzingatia miiko ya kazi yake, lakini na kuibrand Darling na products zake. Leo mimi nimezisikia hapa nywele za kila aina, nilikuwa sijui. Kwa hiyo na mimi nitamsupport mke wangu, nitamsupport, na tumefurahi Darling kutupa hiyo ofa, na ofa yao nzuri. Haya, ofa yao nzuri. Kwa hiyo tunashukuru bwana, nashukuru sana brother, ingawa hajatambulishwa, lakini anaonekana kwa jinsi alivyo, huyu ndo kama tajiri mwenyewe. Maana ukiona sehemu tumekaa magoro watupu, alafu pembeni yuko, basi ujue huyu ndo mwenye mzigo. Kwa hiyo bwana, sisi tunakushukuru. Thanks a lot brother.
Yako masuala ya kichokozi, unaweza katuambia hiyo ofa labda kama
Ah, shekhe, hao sasa unatafuta ugomvi na TRA. Wewe wanakulipa bei gani ofisini? Wewe ukinitajia wallahi na mimi nakutajia. Wanakulipa bei gani? Huwezi. Kwa nini niseme bwana? Haya mambo ya ndani.
Sawa, asante. Kama alivyogusia kule mwishoni, alisema huyu ni mtu.
Zungumza mpira bila Haji Manara. Hapo hapo kwa hiyo wewe unanishauri ni staff. Wewe umenishauri basi sawa, nitasikiza ushauri wako, lakini kila jambo na wakati wake. Kila jambo linafanywa kwa wakati wake na sababu zake. Kila jambo linafanywa kwa wakati wake na sababu zake. Mwanadamu anayefikiri sawa sawa huwa hakurupuki katika maamuzi yoyote yale, iwe ya kuoa, iwe ya kazi, iwe ya biashara. Lazima utulie, ufikirie. Bado kwa namna yoyote ile sitaacha au sitaachana na mpira kwa maana ya 100%. Unajua mi mpira tofauti na nyie wengine wote au asilimia kubwa ya hawa wote waliopo, mi mpira sijakutana nao barabarani. Mi mpira is part of my life. Nimezaliwa na wacheza mpira. Baba yangu alikuwa mcheza mpira mashuhuri. Upande wa mama yangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Yaani unaona hiyo blood yangu inatokana na football. Nimefanya kazi kwenye media years and years and years kuutumikia mpira. Nimekuwa msemaji wa club zote mbili kubwa kwa miaka. Kwa hiyo mimi mpira is not about mchezo kama wengi wanavyouchukulia. Ndio maana sifanyi uchale unapokuja mpira, kwa sababu mimi mpira ni part of life, of my life. Umenilea, umenisomesha, umenipa jina, umenisaidia kunipa pesa, bado unaendelea kunipa endorsement. Kuachana mimi na mpira direct, kwa maana ya moja kwa moja, ni siku ambayo mtakuwa mnabeba jeneza la mtu anaitwa Haji Manara mkiimba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini it's my life, naachaje na maisha yangu? Mpira is my life. Hawa wengi waliopo kwenye mpira sio maisha yao, wanakuja fluke. Huyu anapata kazi hii, huyu anapata kazi hii, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa. Mimi ni maisha yangu, ndugu zangu. Maisha, yani unajua maisha kamili ni maisha, yani mpira mimi ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo iko siku naweza nikapunguza kazi hizi, nikaacha hiki, nikaacha hiki, lakini kuachana nao kabisa haiwezekani. Haiwezekani. Taachana na vipi na maisha yangu? Baba yangu yule unaona mtu mzima hawezi kwa siku anaangalia mechi 8 7 nyumbani. Akikaa ataangalia timu channel hii, akitoka DStv na ama Azam, kwa sababu ni maisha yake. Ataacha vipi? Yaani pale mwambie mzee Sande, bwana wewe sasa ushakuwa mzee bwana, Usiangalie kabisa mpira, wewe sasa hivi shughulikia masuala wezi, kwa sababu ni maisha yake. Kwa hiyo na mimi pia ni maisha yangu. Mimi umenisomesha mzee. Yaani ujanja wangu wote nini ni zamani kwa nikipita mtaani naitwa mtoto wa Sunday Manara, huyo mtoto wa Sunday Manara. Nimepelekwa shule Mbeya Chimala, naanza kuanza form 1. Baba yangu sijui kafanya nini, mfuko wake wa hela kausahau wapi. Tunafika pale nimepokewa shule kwa jina lake bila kulipa ada. Yaani nikuonyeshe mpira ulivyo na thamani. Yaani nimeenda kusoma Chimala sekondari, ada ya mwanzo baba hakulipa, akarudi Dar es Salaam akatuma kwa Telegram. Miaka hiyo ni mpira. Haya, ungekuwa wewe mtoto wa Abdalla Shomvi ungepokewa hivi hivi? Yaani kwa sababu ni mtoto, ni star alikuwa. Kwa hiyo mpira kwangu mimi ni zaidi ya maisha. Iko siku naweza kuna baadhi ya mambo nitaachana nayo, na wakati muhimu utakapofika nitasema, lakini kuachana kabisa na maisha ya mpira, kwanza nitakuwa sitendei haki nafsi. Nafsi ni kitu kikubwa sana, nafsi yangu mimi na mpira najua si, mimi siangalii hata mke wangu, bahati mbaya najua movie zake inabidi tu ni sababu ndo mke wangu. Mimi naangalia mpira tu, mimi ni chizi kabisa kwenye football. Wallahi, zai mimi nimeanza kumwangalia baada ya kumuona, nataka mke wangu kumbe mcheza sinema, naangalia mimi hapo, huyo nani, wananielekeza huyu nani, huyu nani. Lakini mimi mpenzi wa football, it's my life. Thanks.
Sawa, asante. Tumeuliza maswali mengi kwa Haji, lakini natamani pia kwa ambao wamejoin sasa hivi, balozi wetu mpya kama anaweza kuuliza chochote kuhusiana na Darling, lakini pia matarajio, karibuni pia.
A bit of expensive than the normal products, but it gave a complete different kind of experience to the consumers. And today, many of our Darling product, I am quite surprised to see in this press conference that most of you are men. I would love to see some women who will directly associate with the brand Darling. Like today, if you go, you talk to your sisters, your girlfriends, your mother, your wife, everyone will know about Darling, right? So Darling provides them the opportunity that you can express your beauty, you can express your style statement at the affordable price. And definitely today in Darling portfolio, if you see many of our products, it's loved by the consumers over many years. Like we have sensational braids, which is like only Darling is producing in Tanzania, and it is giving very, very good experience to all the stylists and consumers across Tanzania. We have many good styles of crochets like selfie, passion twist. Nowadays, if you go, Slay Queen is there. So we keep on inventing with the new style. We get the benefit that Darling is available in many other African countries, which my colleague Maria has already briefed you about. So we keep on studying the market, we keep on studying the consumers, we keep on studying the requirements of stylists, and we keep on studying what women will like. And accordingly, we keep on developing products for their benefits.